TUNAAMBIWA tutafute pesa kwasababu ukiwa na pesa kwanza unaeshimiwa, unaitwa mkubwa hata kama umri wako ni mdogo, na kile unachokifanya kinaonekana ni cha maana na ni kwa akili zako timamu.
Okay.
Hata nyumba anazozipanga wenye pesa, masharti yanaendana na wao walivyo. Unakuta mpangaji amepewa sharti kwamba ukilewa endesha gari taratibu, usigonge ukuta. Amewekewa kaimoji ka hivi, kumradhi. Ila njoo kwetu sisi ambao hatusubiri pesa iongee, sisi ndo tunaongea ili mjue tunayo. Kwanza masharti yetu advertise, ukiingia chooni umeandikiwa maliza kuoga, futa maji yako, usituambukize maradhi. Mpaka unajiuliza, sawa pesa sina, ila hata hili la usafi sina kweli? Mmenionaje labda? How you see me? Vyoo vya matajiri ukiingia una uwezo wa kufanya chochote kwa kujiamini, kwa sababu ukiingia ndani unafunga funguo unazo wewe. Mtoto akigonga hodi una uwezo wa kukaa kimya na asifanye lolote. Lakini vyoo vyetu maskini, kwanza advertise kabla hujaingia ndani inakubidi unyanyue mlango uweke mlangoni. Na ukishaingia ndani kazi sio moja tu ya kukata gogo. Unakata gogo huku umeshikilia, ila kuna advantage. Unaweza usishikilie mlango ila uwe mwepesi wa kukohoa na kutikisa vindoo. Ukisikia tu vindara unaweza ukajisahau, mtu akagonga mlango akaingia nao. Shenzi kabisa.